Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, tukiendelea tena katika mawaqif mbalimbali ambazo tunazipata katika sira Imamu Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, wa madhatun imaniya wa tarbawiya fi siyari salihin. Hichi ni kipindi ambacho tunaangazia kuangalia mafundisho ya kiimani na ya kimalezi ambayo tunayapata katika sira za wema waliotangulia. Tukiwa na Imamu Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, tunakuta kwamba katika tabia moja ambayo aliyokuwa nayo Imamu Jabir bin Zaid ni kathratul ibada, ni wingi wa kufanya ibada. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kufanya ibada, kama ilivyokuwa watu wengi katika watu wema waliotangulia huko nyuma walikuwa wanashindana katika kufanya ibada, na kila mmoja alikuwa na ibada yake ambayo alikuwa anaipenda zaidi au anavutiwa zaidi na ibada ile. Kuna wengine wakikithirisha sana kusali sunna, kuna wengine walikuwa wanakithirisha sana kufunga sunna, na kuna wengine walikuwa wanapenda sana kuhiji. Mmoja katika tabiina, katika watu wema waliokuwa wanapenda sana kufanya ibada ya hija, na Imamu Jabir radhiyallahu anhu. Imamu Jabir inasemekana katika maisha yake kahiji hija 24. Katika baadhi ya vitabu wanasema hija 24, na wengine wanataja zaidi ya hapo au chini ya hapo, lakini alikuwa anapenda kuhiji, yani kila mwaka yeye anajitahidi asikose ile hija ya mwaka ule. Imam Jabir radhiyallahu anhu inasemekana kwamba mara moja alikuwa tayari kashaazimia kuhiji katika mwaka ule, lakini yule gavana, yule wali ambaye alikuwa anatawala pale katika mji wa Basra akamzuia asende kufanya hija, akamwambia inna nnasa yahtajuna ilaika, hakika watu wanakuhitajia, fil futia, katika kukuuliza masuala ya dini, kwa hiyo usitoke katika mwaka huu. Lakini Imam Jabir kwa sababu ile hija ilikuwa anaipenda sana moyoni mwake, ilikuwa imekita katika nafsi yake, hawezi kuacha kuikosa ile ibada ya hija. Basi akamwambia, mimi siwezi nikaacha kufanya hija, lazima nende. Basi yule wali akamlazimisha Imam Jabir akakataa. Wali akasema Imam Jabir afungwe, awekwe katika kifungo mpaka pale atakapohakikisha kwamba mwaka huu hatoweza kwenda kufanya hija. Basi Jabir akawekwa jela mpaka ulipoandama mwezi wa Dhulhijja, ndio yule gavana akaamrisha Imam Jabir atolewe jela. Anatolewa jela yule gavana akidhania kwamba Imam Jabir hatoweza kwenda kufanya hija katika ule mwaka ule ambao yeye alifungwa. Lakini anasema ulama, Imam Jabir radhiyallahu anhu hakukata tamaa. Katika ule mwezi mosi wa Dhulhijja anatoka anaenda nyumbani kwake, anaandaa kipando chake kwa ajili ya kwenda kufanya hija. Anatoka na ngamia wake ambaye baadhi ya maulama wa tarikhi wanasema alikuwa anaitwa Juzwa. Akampanda Imam Jabir radhiyallahu anhu ngamia huyu, anatoka nyumbani kwake anaelekea wapi? Anatoka Basra anaelekea Maka kwa ajili ya kwenda kufanya hija. Angalia masafa marefu sana baina ya Basra mpaka Hijaz, lakini hakukata tamaa. Akatoka Jabir radhiyallahu anhu kapanda kipando chake, na huku anasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, kile ambacho Mwenyezi Mungu akifungua kwa watu basi hakuna ambaye anaweza kukizuia, na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala akakizuia kwa watu hakuna ambaye anaweza akakifungua. Jabir bin Zaid radhiallahu anhu akenda mpaka akafika katika viwanja vya Maka, sehemu ambazo watu wanafanya zile manasikul hajj. Inasemekana alifika katika mwezi 9, wakati watu wamesimama katika Arafat, ndio yeye anafika pale. Hii ni katika taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliona sidqi, ukweli wa Jabir katika moyoni mwake, akamuwafikisha kuweza kutekeleza ibada ya hija katika mwaka ule.
Ijapo kwamba watu wengi walikuwa hawafikirii kwamba Jabir angeweza kudiriki kufanya ibada ya hija. Anafika pale, yule ngamia wake tajaljalat, akawa anajipiga piga kwa sababu ya yale machovu, kwa sababu ya ile tabu kubwa ambayo kaipata kutokana na safari ya sabaha masaa, safari ya asubuhi na jioni kutoka Basra mpaka Hijazi. Akawa anajipiga piga. Watu akamwendea Imam Jabir akamwambia, dhakiha dhakiha, mchinje huyo ngamia wako, mchinje huyo ngamia wako. Basi Imam Jabir radhiallahu anhu akasema, huqqa linaqatin adrakat shahra dhilhijjati fil Basra an taf'ala hakadha, anstahiki ngamia ambaye kadiriki mwezi wa Dhulhijja akiwa bado yupo katika mji wa Basra afanye hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi yule ngamia. Imam Jabir hakumchinja wala hakufa ngamia yule juu ya kwamba alikuwa kachoka sana kwa sababu ya safari hii. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba Imam Jabir alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo mtu anatakiwa pia katika uhai wake ajiwekee ibada maalumu ambayo yeye atakuwa anaifanya kwa wingi sana. Ibada hii huenda ndiyo ikaja ikawa ni shafaa, ni uombezi kwako wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.